Sikiliza, shetani anajigeuzaga malaika wa nuru, kwa hiyo anakuja katika uzuri, lakini ni nani amjuaye kuwa ni mzuri, ni nani kwamba ni shetani? Hakuna, kwa sababu aliposema iwepo haki sawa ya wanawake duniani, hakuna kiongozi yoyote wa dini, ili ujue kuwa dini zote ni ziko chini yake au zinaongozwa na yeye. Hakuna mafunuo. So, wakati wa Samueli, wakati wa Eli, wa kuhani Eli, neno la Mungu lilikuwa ni adimu. Ndipo Mungu anamchagua Samueli, anamwita mara tatu. Anaenda kwa Eli, anamuuliza, baba, umeniita? Anasema hapana, nenda kalale mwanangu. Lakini si kwamba Eli alikuwa sio kuhani, si kwamba makuhani walikuwa hamuna, si kwamba majengo yalikuwa hamuna, yalikuwepo na watu walikuwa wanahudhuria na wanatoa zaka na sadaka. Lakini maandiko yanasema wakati huo neno la Mungu lilikuwa ni adimu na hayakuwepo mafunuo dhahiri. Sasa wakati wa kizazi hiki cha siku za mwisho, kizazi cha nyoka cha ukaidi, neno la Mungu ni adimu, kwa sababu Biblia ni hii hii, lakini imebadilishwa, imepinduliwa, maandiko yamepinduliwa. Yesu anasema acha vyote, unasema we nitaishije mimi? Mpinga Kristo alipoleta haki sawa, hawakujua wanadamu kuwa anatafuta wanawake wa imani waliyemcha Mungu. Maana maandiko yananiambia katika kitabu cha Mwanzo kwamba Sarai akamheshimu mumewe, akamwita bwana wangu. Oh, bwana wangu, karibu bwana wangu, karibu mfalme wangu. Sasa wanawake eti leo eti ni mama maaskofu, ni mama wachungaji, sijui ni wazee wa kanisa, sijui ni mashemasi, wanasema na mimi yani twende tu, twende kanisani, tukirudi utaniona, tutayamaliza. Maana yake haki sawa inatembea kwenye kizazi. Sio, sikiliza, inatafuna ndani kwa ndani, inakula katika roho, haikuondolei ibada, haiwezi kukuondolea ibada, maana pasipo ibada hakuna shetani. Ndio maana maandiko yanasema wakati wana wa Mungu wamehudhuria ibada na shetani akajihudhurisha pamoja nao. Angalia alipoleta uzazi wa mpango. Nisikilize wanawake na ninyi nyote wanadamu, alipoleta uzazi wa mpango kama sera, wanadamu wote hakuna aliyegundua na kujua kwamba hii sera hii, ili jambo hii linamtafuta mtu wa Mungu ili tufe tumwasi Mungu. Wanawake wa kirokole wote na maaskofu wao na mama maaskofu na mama wachungaji wote wakaishiria huko, wakafia huko. Mpinga Kristo alipoleta sera yake ya uzazi wa mpango, Wakristo wote wakaishirizia humo kwenye shimo, wakafia humo. Niambie sasa, mnaenda wapi? Huyo Yesu mnayemwabudu yuko wapi kama hana mafunuo ya kujua kwamba hii hali ni sera? Petro na Yohana walikuwa wamevikwa uweza. Nguvu za Mungu zilikuwa zimefurika ndani yao, uwezo wa Bwana na utukufu wa Bwana. Wala hawakwenda chuoni, wala hawakwenda darasani. Oh, wakasema sikilizeni ndugu zetu, hukumuni ninyi wenyewe, tuwatii ninyi au tumtii Mungu? Nguvu ya Mungu itoke wapi? Kwa wachungaji wa uongo waliojawa na mapepo na kunena kwa lugha kunakotokana na majini kunakofundishwa darasani. Nina mchungaji mmoja akianza kunena kwa lugha ulikuwa unacheka mpaka inabidi ucheke tu, maana ni elimu. Yaani kunena kwa lugha sasa hivi ni elimu, sio yule roho, ni elimu. Unanena kutokana na elimu ili uonekane una upako mwingi kupitia dola. Maana Mmarekani yeye ana dola ambayo ni fedha ya kibiashara duniani kote. Kwa hiyo Mmarekani ana nguvu ya kupeleka sera, kuwa mweneza sera za mpinga Kristo kwa sababu ya fedha ya kimataifa.
Hamjajua hii mifumo yote mnayoiona kwenye hii dunia ni ya mpinga Kristo mwenyewe, ambaye yeye anaitwa mfalme wa dunia. Jeshi la skauti ni mpango wa mpinga Kristo ili jeshi moja la baadaye lipatikane. Sio hao wanajeshi wanayelipwa mshahara kwamba ndio watakuwa jeshi moja. Hapana, ana jeshi lake linaandaliwa mpaka sasa, linaendelea na mazoezi. Na linatoka wapi? Katikati yenu, katika watoto wenu mnayosomesha huko mashuleni, ili mjue ya kuwa mifumo yote ya ibada, mifumo yote ya mwenendo wa dunia, iwe ya ibada, iwe ya mwenendo wa serikali, ni ndani ya mfumo wa mpinga Kristo mwenyewe. Anaitwa kondoo dume muungwana, mwenye kuhurumia wanadamu. Sikiliza, leo huwezi kupiga mwanao hivi unavyofikiria. Serikali lazima kushtaki. Kuna haki sawa ya watoto, kuna nani? Haki za kibinadamu, sijui haki ya watoto, sijui haki ya wanawake, sijui haki ya nini. Maadili yameondolewa na yule mnyama kwa ajili ya nyakati zake za kutawala zimekaribia. Utawala wa mpinga Kristo uko mpaka sasa. Ndiyo maana unaona mwaka jana Bwana alipotufunulia akasema, angalia mataifa saba yamejipanga kumwaga kemikali juu ya anga kwa ajili ya wanaume wote wa dunia wawe mashoga. Mwaka jana Bwana akafunua watoto wenu wanaenda kuchoma sindano mashuleni, watoto wa kike wadogo wadogo. Shetani anachokiongeza, anaongeza uharibifu wa zinaa. Zile sindano zilikuwa zina maana kubwa katika roho. Zinakuza makalio. Vitoto vya miaka 8 utakuta vina makalio makubwa kama watu wazima. Vitoto vidogo vya kike utavikuta vina matiti kama watoto wa kike ambaye wamefikia umri wa kuolewa, na wakati bado vina miaka 8, 9. Nini? Mpinga Kristo anaongeza kasi ya uharibifu. Zinakuja siku, si muda mrefu utasikia mwanao akiingia form 1 tu, sheri tumnunulie simu kubwa kama ile, atasoma kwa njia ya mtandao. Humo kwenye hiyo mtandao ukiingia ni uchi tu unaotembea humo. Kama hujampokea Kristo ukae smart ili kwamba unaweza kustahimili kuperuzi ndani ya hiyo simu. Yaani chochote unachokumbana nacho ni uchi. Halafu inakuja si muda mrefu utasikia watoto hawatasoma kwa madaftari, watasoma kwa nani? Yaani watasoma kwa utandawazi zaidi. Sheriti akiingia tu, unaona sasa hivi akiingia form 1 ni mfagio, ni ndoo na jembe. Sasa wakati huo msukumo mkubwa utakuwa mzazi uhakikishe unauza shamba kama huna uwezo, utauza ng'ombe wako ili umnunulie simu kubwa mwanao ili aende form 1. Vidonge vitaenda kuondolewa vya hospitalini.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Mtakuwa ni kuchoma sindano mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 6. Hiyo sindano itakupeleka, yaani utaishi ndani ya ile sindano miezi 6. Mwezi wa 6 utarudi hospitali uchomwe nyingine ya kukupeleka mpaka mwezi wa 12. Nini? Mnayajua mambo yaliyoko yanayoijia dunia ndani ya hii miaka 7 ni uharibifu mkubwa. Tokeni katikati yao, enyi watu wangu, mkajitenga nao, maana dunia imetiwa giza na imenajisiwa na wote waikaao. Imenajisika. Ukisoma maandiko kwenye Isaya sura ya 24, maandiko yananiambia dunia imenajisiwa, imenajisika na imenajisiwa na wote waikaao. Sikiliza, dunia imenajisika na imeharibiwa na wote wanaoikaa, kwa maana mifumo yote inayoendelea kwenye dunia ni ya mpinga Kristo.
Ekwueme, you are the living God. Oh, there's no one like you. Ekwueme,
kwamba ameishika sheria. Wewe je? Wewe sio mwanasheria? Mbona una sabato yako ya Jumapili? Haya, kwa nini mhubiri Muislamu? Wewe je? Wewe sio Muislamu? Kwa nini? Kwa sababu Muislamu anaabudu Ijumaa. Sabato yake ni Ijumaa. Msabato huyo ni Jumamosi. Huyo Mkristo naye wa Jumapili ni Jumapili. Sasa wote ni wanasheria. Wote mna sheria ya Sabato, ya Torati. Halafu nasema nitampelekea injili msabato. Yeye ameiacha njia ya Mungu kwa sababu anaabudu Jumamosi. Wewe mbona unaabudu Jumapili? Wewe je, si msabato? Wewe je, si mwanasheria? Kwa sababu ibada ya roho haina siku wala haina saa wala haina muda. Wamwabuduye Mungu halisi watamwabudu katika roho na kweli. Hawana siku ya kuabudu kwamba ni Jumapili au ni Jumatano au ni siku fulani ndio ibada. Ibada ya wanayemwabudu Mungu katika roho, wao wapo tu duniani kama watu wanayemcha Mungu. Sio siku. Hii siku kuna mtu wake ameitunga na kuiweka hapo. Na huyo mtu hamtaweza kumshinda kwa mfumo huu. Kwa sababu nimezungumza kwamba hivi unavyoona wanadamu wote, yani madini na madhehebu yote ni matawi. Ni matawi ya hili shina. Huyu mpinga Kristo ni mfalme wa dunia, anaiongoza dunia nzima bila kujali wewe ni mwanadini au ni wa serikali. Yani ni kiongozi wa serikali au ni mwanadini, ni kiongozi wa dini. Hakuna rais yoyote anayeapa kwamba nitaiongoza nchi yangu na kuwatendea mema wa Tanzania halafu asiende kwa mkuu wa dunia. Yani asiende Vatican kwa mkuu wa dunia. Anaenda kufanyaje? Kufuata nini? Kuna makubaliano ya nchi yangu yanatakiwa lazima yafanyike, na hutaweza kuongoza nchi yako kama hutakuja huku. Kwa hiyo dunia yote inaongozwa kisheria ya mpinga Kristo, iwe kiibada, iwe kimfumo wa serikali, vyote vinaenda hivi. Huyu ndugu yeye Daniel anamfunua, alipofunuliwa na Bwana anamfunua kuwa yeye ni kondoo dume mwenye pembe mbili. Pembe moja inawakilisha serikali na pembe ya pili inawakilisha dini. Nani atakayemjua? Halafu ni muungwana, ni kondoo muungwana, yani mwenye msaada, mwenye kuhurumia wanadamu. Alipounda mbinu za kuleta msaada kwa wanawake duniani, akasema wanawake lazima wawe wana haki. Kwa hiyo dunia yote ijue kuwa mwanamke anatakiwa awe mwenye haki, awe na haki sawa na mwanaume. Nisikilize, sera zake ni nzuri, shetani ni mzuri katika upotofu wake. Mnanielewa ndugu zangu? Shetani wala hana mapembe, shetani hana makucha, shetani hana meno mawili juu na mawili chini kama simba. Shetani ni mzuri katika uzushi wake, ni mzuri katika uovu wake, ni mzuri katika huo huo upotofu. Sikiliza, shetani anajigeuzaga malaika wa nuru. Kwa hiyo anakuja katika uzuri, lakini ni nani amjuaye kuwa ni mzuri? Nani kwamba ni shetani? Hakuna. Kwa sababu aliposema iwepo haki sawa ya wanawake duniani, hakuna kiongozi yoyote wa dini, ili ujue kuwa dini zote ni ziko chini yake au zinaongozwa na yeye. Hakuna mafunuo. Soma kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 3. Maandiko yanasema wakati huo hapakuwa mafunuo dhahiri.
Wakati wa Samueli, wakati wa Eli, wa kuhani Eli, neno la Mungu lilikuwa ni adimu. Ndipo Mungu anamchagua Samueli, anamwita mara tatu. Anaenda kwa Eli, anamuuliza, baba umeniita? Anasema hapana, nenda kalale mwanangu. Lakini si kwamba Eli alikuwa sio kuhani, si kwamba makuhani walikuwa hamuna, si kwamba majengo yalikuwa hamuna, yalikuwapo na watu walikuwa wanahudhuria na wanatoa zaka na sadaka. Lakini maandiko yanasema wakati huo neno la Mungu lilikuwa ni adimu na hayakuwepo mafunuo dhahiri. Sasa wakati wa kizazi hiki cha siku za mwisho, kizazi cha nyoka cha ukaidi, neno la Mungu ni adimu, kwa sababu Biblia ni hii hii, lakini imebadilishwa, imepinduliwa, maandiko yamepinduliwa. Yesu anasema acha vyote. Unasema we nitaishije mimi? Mimi nitaishije na wakati nina watoto? Kwani hao watoto hajui kuwa unao? Tutarudi hapo Mathayo utaona. Unasema hayo yote baba najua ya kuwa mnayahitaji. Unaelewa? Sasa mafunuo hayapo. Mpinga Kristo alipoleta haki sawa, hawakujua wanadamu kuwa anatafuta wanawake wa imani waliyemcha Mungu. Maana maandiko yananiambia katika kitabu cha Mwanzo kwamba Sarai akamheshimu mumewe, akamwita bwana wangu. Oh, bwana wangu, karibu bwana wangu, karibu mfalme wangu. Sasa wanawake eti leo eti ni mama maaskofu, ni mama wachungaji, sijui ni wazee wa kanisa, sijui ni mashemasi, wanasema na mimi yani twende tu, twende kanisani, tukirudi utaniona, tutayamaliza. Maana yake haki sawa inatembea kwenye kizazi. Sio, sikiliza, inatafuna ndani kwa ndani, inakula katika roho, haikuondolei ibada, haiwezi kukuondolea ibada, maana pasipo ibada hakuna shetani. Ndio maana maandiko yanasema wakati wana wa Mungu wamehudhuria ibada na shetani akajihudhurisha pamoja nao. Maana yake pasipo ibada hakuna shetani. Kwa hiyo shetani hawezi kukuondolea ibada, isipokuwa atakumalizia humo humo kwenye ibada yako. Wakati sheria ya Wamedi na Wajemi inatungwa, asujudiwe ndani ya siku 30 mfalme Dario, ilikuwa inamtafuta Danieli mtu mmoja ndani ya taifa zima. Wewe fikiria, taifa la Tanzania lote limtafute mtu mmoja. Wale hao wanawake wote na wanaume wote na watoto na wakuu wa nchi wote wasujudu kila tarumbeti inapopigwa, wote wanasujudu. Inamtafuta huyu tu kwamba tuone, je, atasujudu au hatasujudu. Wakati inapigwa hivyo, wengine wanasujudu, wengine wanaenda kumvizia, kumchungulia kwake, waone, je, Danieli amefanyaje? Amesujudu na yeye. Lakini yeye kwa sababu alikuwa na akili kama Danieli alivyosema ya kwamba walio na akili ndiyo watakayezijua hizo nyakati. Aliendelea kumsihi Mungu wa mbinguni, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wala hakukubali kusujudia miungu, wala hajakubali kumsujudia mfalme Dario. Akasimama katika imani, akasimama katika uweza, akasimama akasema, mimi ninamjua Mungu mmoja tu, Mungu muumba mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Huyo ndiye anayestahili kuabudiwa peke yake. Wakakuta hasujudu. Wakakimbia kwa mfalme, wakamwambia, mfalme, wewe ndiye uliyeyatia muhuri haya maneno, na wewe ndiye uliye saini haya maneno, sheria ya Wamedi na Wajemi. Kwa hiyo yule mtu wako mpendaye Danieli, maana alikuwa ni waziri, hajakuheshimu wala hakusujudii. Maana yake ile sheria ijapokuwa iliwagharimu wote kusujudu na kuinama, ilikuwa inamlenga mtu huyu. Alipopatikana tu ile sheria ikafutwa.
Angalia, yani sikiliza, watu wa Mungu wameibiwa.
Yes.
Wana wa Mungu wote sikiliza, mumeibiwa, muko chini ya yule mnyama. Mpinga Kristo anaioperate dunia yote, anaiendesha kwa mifumo yake. Sheria ya Wajemi na Wamedi inatembea ndani ya mataifa yote ya dunia. Wala hakuna mchungaji wala askofu ajuae, wala hakuna mwana maombi aliyefunuliwa. Hizi nyakati, angalia alipoleta uzazi wa mpango. Nisikilize wanawake na ninyi nyote wanadamu, alipoleta uzazi wa mpango kama sera, wanadamu wote hakuna aliyegundua na kujua kwamba hii sera hii, ili jambo hili linamtafuta mtu wa Mungu ili tufe tumwasi Mungu. Wanawake wa kirokole wote na maaskofu wao na mama maaskofu na mama wachungaji wote wakaishiria huko, wakafia huko. Hamjaelewa? Angalia ule uzazi wa mpango, jinsi unavyo operate dunia, jinsi unavyomaliza wanawake wa Kiebrania. Maandiko yananiambia hivi, wakati mfalme Farao ameona wana wa Israeli wanaongezeka sana katika Misri, wakiwa Misri kule, akaamuru waongezee kazi wanaume, wawape kazi nyingi, ili wakienda nyumbani mwao jioni wasiingie kwa wake zao, walale usingizi maana wamechoka, ili uzao wa Israeli usiongezeke. Hey, kila kunako kucha wanamuona mama amebeba mimba, kila kunako kucha wanamuona huyu amejifungua, kila kunako kucha wanamuona mama yule.
Amen. Yes.
Israeli kuna vitoto vinyonyavyo, kuna wajawazito. Hey, mfalme akashituka akasema, hao jamaa hawachoki, tunafanyaje sasa? Nitie manesi wote nifanye kikao nao. Akawaita manesi wote, sikilizeni, hawa jamaa watakuja kutumiliki ndani ya nchi yetu. Sasa mwanamke wa Kiebrania yoyote anayekuja kujifungua hapa, akijifungua mtoto wa kiume, nyongeni. Malaika wa Bwana akawajilia manesi, akamwambia msiwaguse watoto wa Israeli, watoto wa Kiebrania msiwaguse wala msiwafanye jambo lolote. Mpinga Kristo alipoleta sera yake ya uzazi wa mpango, Wakristo wote wakaishirizia humo kwenye shimo, wakafia humo. Niambie sasa, mnaenda wapi? Huyo Yesu mnayemwabudu yuko wapi kama hana mafunuo ya kujua kwamba hii hali ni sera? Sikiliza, angalia ule mpango wa uzazi umezaa kuachanisha mke na mume. Wameachana, wengi wameachana. Ule mpango wa uzazi umezalisha zinaa, yani umaraya mwingi. Wanaume wamekimbilia kwa makahaba, maana wanawake chemichemi zimekauka. Yani hisia zote za mwanaume zilishaisha. Mara mwingine atatembea katika mtembeo wa mzunguko wake mwezi mzima, miezi miwili. Hamjaelewa kuwa dunia inaongozwa na mpinga Kristo. Angalia ule uzazi wa mpango umezalisha kasa, umezalisha uvimbe, umezalisha operation nyingi. Leo wanawake hawana nguvu za kusukuma watoto wao tena, wamekufa. Hii dunia yote imeoza. Tunaposema Yesu amekuja kulitafuta kanisa lake, watu wanasema hapana, sisi tupo, maana tunaomba, maana tunahubiri, maana tunafundishana neno. Sikiliza, hili neno limegoshiwa. Hili neno si neno halisi. Neno ambalo wako wanafundishana humo wamelitoa vyuoni kwenye elimu ya theolojia. Eti tukae tufundishane kwenye chuo. Ukija na diploma na degree, wewe ni mchungaji. Mchungaji gani? Haya ni mapepo na ni ushetani mkubwa duniani. Ni mapepo.
Enyi mapepo na majini mlioko ndani ya dunia nzima, toka, achia watu wa Mungu wakampe ibada Bwana, wakampe ibada Bwana. Toka majini, toka mapepo, mifumo ya Illuminati na Freemason, mifumo ya mpinga Kristo, achia watu wa Mungu. Roho sekenderabo yerosekenderabo sheke, wewe shetani, achia watu wa Mungu, achia watu wa Mungu. Bwana anawataka watu wake, Bwana anawataka watu wake, hata sasa anawataka watu wake. Angalia, mpinga Kristo alipoleta sera za chuo cha Biblia, watu hawakujua kuwa anawatafuta wachungaji wa baadaye watakayeihubiri injili yake ya uongo. Biblia iko tayari, alishakwisha kutengeneza Biblia mpya, iko tayari Biblia. Hizi Biblia zinaenda kuondolewa, hamtaziona. Ndio maana asilimia nyingi zimejazwa kwenye simu zetu kubwa zile pale, ili baadaye zitakapoisha hizi halisi hizi zile za kwenye simu ni kubonyeza tu, yaani zinafutwa tu, yaani ni kubonyeza tu switch. Unashangaa unaingia kwenye mtandao hapo, unaitafuta Biblia huioni. Maana huko vyuoni tayari tuna wachungaji, na sheria ya Wamedi na Wajemi imeandikwa, usiwe mchungaji pasipo kusoma chuo. Kwa hiyo huko chuoni wote waliojazana ni mawakala, wote waliojazana chuoni, nisikilize wewe dunia, ni mawakala wa Illuminati na Freemason, ni mawakala wa yule joka wa kale, ni mawakala wa yule joka, ni mawakala wa mpinga Kristo, ni maagenti yani mawakala wa ufalme wa giza. Ndiyo maana mafunuo leo hayapo. Maana Petro na Yohana walipokuwa wanahubiri Injili ikatikisa Uyahudi kote, wakakamatwa na wakuu wa makuhani, wakatiwa gerezani. Walipoendelea kuchunguza kesi yao, wakakuta kesi yao haina mashiko, wakakuta hawana hatia ya kukaa gerezani. Wakasemezana, hawa jamaa tuwaruhusu, hawana hatia, lakini hawa jamaa tuwakataze wasiendelee kuhubiri kwa jina la huyo Yesu wao, maana watawamaliza watu wetu, watawavuta, watamwandamia huyo Yesu. Wakawatoa nje, wakawaleta barazani, wakawaambia, enyi Petro na Yohana, sikilizeni, tumewaruhusu nendeni, lakini sharti msirudie kuhubiri kwa jina la huyo jamaa, la huyo Yesu wenu. Petro na Yohana walikuwa wamevikwa uweza, nguvu za Mungu zilikuwa zimefurika ndani yao, uwezo wa Bwana na utukufu wa Bwana. Wala hawakwenda chuoni, wala hawakwenda darasani. Oh, wakasema, sikilizeni ndugu zetu, hukumuni ninyi wenyewe, tuwatii ninyi au tumtii Mungu? Nguvu ya Mungu itoke wapi? Kwa wachungaji wa uongo waliojawa na mapepo na kunena kwa lugha kunakotokana na majini, kunakofundishwa darasani. Nina mchungaji mmoja akianza kunena kwa lugha ulikuwa unacheka mpaka inabidi ucheke tu, maana ni elimu. Yaani kunena kwa lugha sasa hivi ni elimu, sio yule roho, ni elimu. Unanena kutokana na elimu ili uonekane na upako mwingi. Nisikilize ndugu zangu, nilikuwa kwenye sera za mpinga Kristo. Sikiliza, Mpinga Kristo alipoleta umoja wa makanisa, hawakujua ya kuwa huu umoja wa makanisa ni sera ya mpinga Kristo ili awapate wachungaji kwa haraka, ili awapate watu kwa mvuto kwa haraka. Sikiliza, na ninyi wazazi mlie na watoto wanayosoma shuleni hawajui, ninyi wazazi hamjui ya kuwa jeshi la skauti kuwa ni sera ya mpinga Kristo ili alipate jeshi la baadaye.
Lile jeshi litakaloitwa jeshi moja na mfalme mmoja na fedha moja ambayo yamkini inaweza ikawa dola baadaye. Kwa maana hii dola mpinga Kristo anamtumia Mumarekani kumpelekea sera kwa mataifa yote ya dunia kupitia dola. Maana Mumarekani yeye ana dola ambayo ni fedha ya kibiashara duniani kote. Kwa hiyo Mumarekani ana nguvu ya kupeleka sera, kuwa mweneza sera za mpinga Kristo kwa sababu ya fedha ya kimataifa. Hamjajua hii mifumo yote mnayoiona kwenye hii dunia ni ya mpinga Kristo mwenyewe ambaye yeye anaitwa mfalme wa dunia. Jeshi la skauti ni mpango wa mpinga Kristo ili jeshi moja la baadaye lipatikane. Sio hao wanajeshi wanayelipwa mshahara kwamba ndo watakuwa jeshi moja. Hapana, ana jeshi lake linaandaliwa mpaka sasa, linaendelea na mazoezi. Na linatoka wapi? Katikati yenu, katika watoto wenu mnayosomesha huko mashuleni. Hamjajua. Kwa hiyo ninatangaza haya ili mjue ya kuwa mifumo yote ya ibada, mifumo yote ya mwenendo wa dunia, iwe ya ibada, iwe ya mwenendo wa serikali, ni ndani ya mfumo wa mpinga Kristo mwenyewe. Anaitwa kondoo dume muungwana mwenye kuhurumia wanadamu. Sikiliza, leo huwezi kupiga mwanao hivi unavyofikiria. Serikali lazima kushtaki. Kuna haki sawa ya watoto, kuna nani? Haki za kibinadamu, sijui haki ya watoto, sijui haki ya wanawake, sijui haki ya nini. Maadili yameondolewa na yule mnyama kwa ajili ya nyakati zake za kutawala zimekaribia. Utawala wa mpinga Kristo uko mpaka sasa. Ndiyo maana unaona mwaka jana Bwana alipotufunulia akasema, angalia mataifa 7 yamejipanga kumwaga kemikali juu ya anga kwa ajili ya wanaume wote wa dunia wawe mashoga. Mwaka jana Bwana akafunua watoto wenu wanaenda kuchoma sindano mashuleni, watoto wa kike wadogo wadogo. Shetani anachokiongeza, anaongeza uharibifu wa zinaa. Zile sindano zilikuwa zina maana kubwa katika roho. Zinakuza makalio. Vitoto vya miaka 8 utakuta vina makalio makubwa kama watu wazima. Vitoto vidogo vya kike utavikuta vina matiti kama watoto wa kike ambaye wamefikia umri wa kuolewa, na wakati bado vina miaka 8, 9. Nini? Mpinga Kristo anaongeza kasi ya uharibifu. Zinakuja siku, si muda mrefu utasikia mwanao akiingia form 1 tu, sheri tumnunulie simu kubwa kama ile, atasoma kwa njia ya mtandao. Humo kwenye hiyo mtandao ukiingia ni uchi tu unaotembea humo. Kama hujampokea Kristo ukae smart ili kwamba unaweza kustahimili kuperuzi ndani ya hiyo simu. Yaani chochote unachokumbana nacho ni uchi. Halafu inakuja si muda mrefu utasikia watoto hawatasoma kwa madaftari, watasoma kwa nani? Yaani watasoma kwa utandawazi zaidi. Sherti akiingia tu, unaona sasa hivi akiingia form 1 ni mfagio, ni ndoo na jembe. Sasa wakati huo msukumo mkubwa utakuwa mzazi uhakikishe unauza shamba kama huna uwezo, utauza ng'ombe wako ili umnunulie simu kubwa mwanao ili aende form 1. Zinakuja siku zingine ambazo vidonge vitaenda kuondolewa vya hospitalini. Mtakuwa ni kuchomwa sindano mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 6. Hiyo sindano itakupeleka, yaani utaishi ndani ya ile sindano miezi 6. Mwezi wa 6 utarudi hospitalini uchomwe nyingine ya kukupeleka mpaka mwezi wa 12. Nini?
Mnayajua mambo yaliyoko yanayoijia dunia ndani ya hii miaka 7 ni uharibifu mkubwa. Tokeni katikati yao, enyi watu wangu, mkajitenge nao, maana dunia imetiwa giza na imenajisiwa na wote waikaao, imenajisika. Ukisoma maandiko kwenye Isaya sura ya 24, maandiko yananiambia dunia imenajisiwa, imenajisika na imenajisiwa na wote waikaao. Sikiliza, dunia imenajisika na imeharibiwa na wote wanaoikaa, kwa maana mifumo yote inayoendelea kwenye dunia ni ya mpinga Kristo. Bima zinaenda kuondolewa hospitalini, zitaboreshwa yamkini, au mutafanya maboresho. Kuna vitu vinafukuta, vinakuja kama moto. Hii dunia sharti hii miaka 7, Mungu anataka watengeneze watu wake warudi. Yamkini hata wateule hawataokoka, lakini pia wale walio wa Bwana hawatapotea. Lakini sharti musiwe na mifumo ya ibada kama hizi zinazoendelea katika dunia hii. Mara Jumapili ndio ibada, halafu utaratibu wetu kuna sadaka ya hiari, halafu kuna sadaka ya zaka, halafu kuna sadaka ya ujenzi, mara kuna sadaka ya shukurani. Kwa nini Yesu mumemfanya hivi? Yaani mumemfanya hivi kwa nini? Kwa nini Yesu mumemfanya hivi? Kwa nini Yesu mumemdharau namna hii? Kwa nini Yesu mumemfanya hivi? Hii hali unayoiona, kila mtu ana jengo lake kama hivi. Kila mtu ana jengo lake kule, kila mtu ana jengo lake. Kwa nini mumemgawanya Yesu makundi makundi? Kwa nini mumemweka kwenye madhehebu na madini? Kwa nini? Ili uone washirika wa hapa. Unanielewa baba? Washirika wa hapa wakienda kwenye kanisa lile lingine, wewe unachukia. Washirika wa kule wakija hapa, yule anachukia. Yaani ni chuki, ni chuki zilizojazana duniani. Pendo la Kristo liko wapi? Kama sisi wote tunaenda mbinguni kwa Bwana, kama sisi wote ni wa baba mmoja na mchungaji wetu ni mmoja, mchungaji wetu ni Yesu Kristo ali hai, kuhani wetu mkuu ni Yesu Kristo peke yake. Tokeni chini ya maaskofu na wachungaji na makuhani waliotengenezwa na Biblia na nani na vyuo, waliotengenezwa na theolojia, kwamba umemaliza chuo sasa umepata diploma, tunakufungulia kanisa pale na katiba tunakupa. Mimi nilikuwa nayo katiba, kwa hiyo ninahubiri ninachokifahamu. Nami nilikuwa mchungaji wa TAG, ninahubiri ninachokijua. Ndani ya ile katiba ni lazima kuna vifungo na sheria vinavyoendana na dini na sheria ya dini na sehemu yako. Ukienda nje ya hii katiba, wewe umeasi. Hii katiba ni mwongozo wa dini, mwongozo na sheria za dini hiyo. Na ile dini nyingine ukienda wanakupa katiba. Tuna miongozo yetu na sheria zetu, na ukienda kwenye dini nyingine wanakupa katiba. Tuna miongozo yetu na sheria zetu. Huyo Yesu yeye amegawanyika mara ngapi enyi wanadamu? Mbona mumeharibika? Yesu ni mmoja na sheria yake ni moja. Umupende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa akili zako zote na kwa roho yako yote. Na amri ya pili ninawapa, pendaneni. Oh, umepende jirani yako kama nafsi yako. Oh, kwa nini chuki zinatoka wapi? Na uovu wa namna hii, uchoyo na kijicho na hasira vimetoka wapi? Na ubaguzi umetoka wapi? Kama sisi ni wa Yesu, sikilizeni, injili ya uamsho imekwisha kufumua mifumo ya mnyama, mifumo ya mpinga Kristo. Imekwisha kuondoa kupingana na mifumo iliyowekwa. Maana Bwana ameifunua, ametufunulia mambo mazito na magumu ambayo hatuwezi kuyaeleza kwa siku moja. Hata kama tungalikaa wiki nzima, hatuwezi kuyaeleza na kuyamaliza. Maana Bwana amefunua mambo mazito ndani ya hii miaka. Amefunua njia ya miaka 3 inayoijia dunia. Na kila siku tunapita kila maeneo na kila mahali minadani, kila maeneo tunapita. Watanzania Bwana amewapa neema ya miaka 3 ya kulima na kuvuna na kumrejelea kwa toba na sala, lakini watu hawasikii. Sikiliza, inakuja njaa ya miaka 3, 2027, 28 na 29 ni njaa isiyokoma. Bwana achukizwa na uovu wa wanadamu, amechukizwa na ushoga na ulawiti na usagaji. Ndiyo maana analeta njaa, asiwepo wa kumwingilia mwenzie, asiwepo wa kumtamani mwenzie. Bwana amefunua mambo mazito. 2025 uchaguzi unakuja, lakini ndani ya uchaguzi kuna vita vinakuja. Lakini kwa sababu wachungaji na maaskofu wamewakusanya wakawafanya watu wao, hawataki kusikia kuwa tunaweza kuwa mtu mmoja ndani ya taifa. Tukaomba kama Mtanzania, pasipo kujali wewe ni mkabila gani, pasipo kujali wewe ni mdini gani, ili Mungu asikie sala zetu na dua zetu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba, nami nitasikia toka mbinguni na kuiponya nchi yao. Lakini unafikiri mtaponea wapi na watoto wenu katika vita vya wenyewe kwa wenyewe? Bwana anaonyesha kila mtu amenyanyua upanga, maana hasira zilizo ndani ya wagombea wa vyama, ya wagombea wa vyama vya siasa, wagombea madaraka ni nyingi. Hasira zimelimbikizwa mno, huku wanaibiana kura. Vijana wanapambwa, wanawekewa hila ndani yao, wanapandikiziwa hila. Watu Tanzania ni washabiki wote, kama unavyoona washabiki wa mpira ndivyo walivyo, ni washabiki wa vyama vyao. Na Tanzania ni mzeituni wa Mungu, lakini kama hamtarejea tukamwomba Mungu tukatoka kwenye maombi yale mepesi mepesi, Bwana angalia jengo langu limechakaa, Bwana nisaidie, leta wafadhili, oh, nikafadhiliwe, nikajenga jengo zuri. Sikiliza, Paulo akasema kwenye Wakorinto wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16, hivi hamkujua ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu? Na mtu akiliharibu hekalu la Mungu na Mungu atamharibu. Hekalu ni lipi? Hekalu ni wewe. Nyumba ya Mungu ni ipi? Nyumba ya Mungu ni wewe, sio hili jengo. Kwa nini tunatabika na maombi yasiyosikiwa na Mungu? Wewe Mungu tusaidie washirika waongezeke. Sikiliza, usiwafanye watu wawe washirika chini yako, utapata hukumu kubwa. Ndio maana Yesu hata kama walikuwa wanamwandamia, alikuwa analeta mtihani mdogo tu, acha vyote unifuate. Ah, niache vyote tena. Yule kijana akakasirika mno moyoni, maana alikuwa na mali nyingi. Alisema, Bwana nitakufuata uendapo. Akahisi kumfuata Yesu ni kuliragis, ni kwenda kwa kucheza na kuimba na gitambi. Yesu akamwambia, wazijua amri? Nazijua kabisa, nilizishika tangu totoni. Maana sheria ni hiyo ya Torati, ufundishwe sheria za wana wa Israeli za Torati na amri zake. Akasema sawa, umejibu vyema, lakini umepungukiwa kimoja. Nenda kauze vyote ulivyo navyo, kisha uje unifuate. Ile nyumba yangu, ghorofa yangu ile, na ng'ombe wangu wote na punda, eti niuze. Sikiliza, msipovitoa sadaka inakuja njaa ya miaka 3, itaviangamiza na kuvipukutisha vyote. Hii njaa ya miaka 3 inayokuja haitasaza kitu ndani ya taifa, ndani ya mji. Haitasaza mazao, wala haitasaza ng'ombe, wala haitasaza majumba, wala magari, kwa sababu magari yataungua moto. Mutasikia tu, mtakuwa mnasikia tu. Basi likiwa limebeba abiria 70 likielekea Kigoma, limewaka moto katika barabara sijui wapi. Mara jengo la ghorofa limewaka moto wakati serikali inafanya jitihada ya kuja kuleta zimamoto, haikuweza. Nini?
Fukuto linaloenda kufukuta chini ya ardhi hii, fukuto linaloijia dunia, linalotoka chini ya ardhi na linalotoka juu, maana jua litasogea, ni fukuto ambalo halijawahi kutokea. Yesu akasema kwenye Mathayo 24 kwamba ziki hiyo haijawahi kutokea tangu ulimwengu wepo, na hii ziki inaijia dunia sasa. Na hili chukizo la uharibifu, la ushoga, matusi, yani makufuru, kumkufuru Mungu, kuondoa utukufu wa mwanaume aliyeumbwa kwa utukufu wa Mungu, mwanamke akaumbwa kwa utukufu wa mume, wa mumewe, kuuondoa sasa ule utukufu wa Mungu duniani, kuufutilia mbali, ndiyo makufuru na matusi ambayo yamesababisha Mungu alete ghadhabu yake ya njaa ya miaka mitatu. Na baada ya njaa ya hiyo ya miaka mitatu hatujui kitakachotokea nini, lakini kuna mabadiliko mengine yatatokea ya kutawazwa mpinga Kristo mwenyewe atawazwe kumiliki na kutawala dunia. Huko sasa hatutamani, hatujui, hatutamani sana kupaona wala kupajua sana, lakini kuna fukuto kubwa huko mbele. Hii miaka 7 kuna fukuto la vita, kuna fukuto la njaa, kuna fukuto la kuuana ninyi kwa ninyi. Hii miaka 7 kuna mambo mazito yanaenda kutokea, lakini huko mbele kuna fukuto lingine. Mwanadamu, sikiliza, geuka, rudi kwa Mungu, umupe ibada ya rohoni, umwabudu Mungu katika roho, umwambie Bwana, mimi ni wa kwako, nitakuabudu katika roho, wala sina mfumo wa aina yoyote ya kukuabudu wewe. Maana wakati Adamu na Hawa wako bustanini mwa Edeni, hawakuwekewa jengo la ibada wala hawakurundikwa mahali pamoja. Yesu alipokuja alikuwa akifundisha watu milimani kama pale, anaachana nao pale, wanarudi manyumbani mwao, anaenda zake. Mnasema tumeboresha, sasa hivi ni kuboresha, maana ni utandawazi. Ni lazima watu wawe na mahali pa kukutania, halafu wawe na mfumo wa ibada. Mfumo wenyewe unatokana na mpinga Kristo. Wewe ukishasajiliwa kwenye taasisi, yani kwenye dhehebu, yamkini hapa sasa niseme, yamkini inawezekana kama bado unajitegemea. Sasa ukisema kwamba ninataka niwe chini ya dhehebu fulani, unaletewa katiba ya dhehebu. Unaona sheria zetu na miongozo yetu, jisome kwanza uielewe, kisha ukubaliane na sisi. Sheria yetu, sharti la kwanza usome chuo, uwe na diploma au degree. Sharti la pili, uwe umefunga ndoa. Sharti la tatu, hakuna mafundisho ya aina yoyote ya dini nyingine yoyote yatakayofundishwa kwenye madhabahu zetu. Biblia ni hii. Alafu tunasema wote ni wa Yesu. Kwa hiyo unakuta masharti yaliyomo humu ni chungu zima. Halafu hiyo ni dini, ni dhehebu, ni dini. Sikiliza, Yesu hakuja kwa ajili ya dini wala dhehebu. Alikuja kumtafuta mtu mmoja amwaminie. Akasema mtu huyu ndiye nitakayemwangalia kwenye Isaya 66. Mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mwenye moyo uliopondeka, atetemekaye alisikiapo neno langu. Huyo ndiye nitakayemtazama na kumwangalia. Haijalishi yuko wapi, haijalishi anaishi wapi, haijalishi amekula hajara, haijalishi anatembea kwa miguu au anatembea na gari. Sikiliza, atetemekaye alisikiapo neno langu. Huyo Yesu waliyemtafuta kwenye milki na fahari. Eti maandiko yananiambia yeye hana uzuri, hana umbo, kwenye Isaya 53. Yeye hana uzuri wala hana umbo hadi tumtamani. Huyo Yesu aliyezaliwa kwenye hori ya ng'ombe, kwenye nani, kinyesi. Yaani Yusufu na Mariamu wakati wanamubeba ili wamuweke ndani ya kile kilishio, walikuwa wakikanyaga kinyesi cha ng'ombe.
Wanampeleka kwenye kile kilishio ili wamlaze mule. Halafu huyo huyo eti leo ndio unaambiwa, naiona gari yako inakuja, naona nyumba yako, naona mke wako, naona ndoa yako. Oh, endelea kuomba, endelea kuabudu, inakuja gari yako, inakuja, inakuja, inakuja nyumba yako. Naona kesho unapanda ndege, naona kesho unaenda Marekani, naona kesho mwanao unapandishwa cheo, naona mwanao anaenda chuoni. Yesu, Yesu mwana wa Daudi, Yesu mwenye Nazareti, aje kwa ajili ya upuzi na ujinga wa namna hii. Yesu, Yesu, Yesu aliyeangikwa msalabani, Yesu aliyevuliwa mavazi usiku kucha katika baridi ya Israeli, ndio amekuja kwa ajili ya magari na majengo na majumba, ndio amekuja kwa ajili ya mashamba, kwa ajili ya ng'ombe, kwa ajili ya kusafiri. Huyu Yesu, hapana, haiwezekani. Lazima tugeuke, tumulilie Bwana. Lazima tugeuke. Kama hatuna maombi ya kuomba, basi tujiposition kwake tu, tunyamaze kimya.
Yes. Amen.
Unyamaze kimya. Kama huna maombi ya kuomba, nyamaza. Mwambie niko hapa, nimejiposition kifuani mwako, kama Mariamu alivyojiposition kwa Yesu.
Amen. Amen.
Yesu akamwambia ndugu yake na Mariamu, akamwambia wewe umechagua fungu baya, kwa sababu unahangaika na vitu vinavyoharibika. Maana alikuwa anahangaika jikoni, eti anampikia Yesu. Halafu ndugu yake naye ameenda miguuni mwa Yesu, amekaa, amelala. Kwa mwalimu, huoni vibaya ndugu yangu kuugukana wewe? Simwache saa, mwambie basi aje nisaidie huku. Yesu akasema umechagua fungu baya sana wewe. Huyu ndugu yako amechagua fungu jema, maana amechagua kujiposition kwangu, kujituliza kifuani mwangu. Kama huna maombi ya kuomba, kaa kimya, jiposition kwa Bwana na kisha neno litakujilia. Bwana atakupa mambo ya kupasayo kufanya, atakuonyesha ya kupasayo kuomba na kufanya.
Yes.
Maana sisi wamchaye Bwana, sisi tunaomba maombi ya kumshukuru na kumtukuza na kumuinua na kumbariki na kumuona, kuonyesha zile sifa zake na ukuu wake na uwezo wake na nguvu zake. Maana yeye ni mkombozi, yeye ni mwema, yeye ni mtakatifu, yeye ni amiri mkuu wa jeshi, yeye ni kamanda wa vita, yeye ni mwokozi wetu, ni mchungaji mwema, yeye ameketi kwenye kiti chake cha enzi. Jinsi Bwana ulivyoniokoa, jinsi Bwana unavyonitunza, ninakubariki, ninakushukuru. Nikawaambia watu juzi ya kwamba wachungaji na maaskofu watakuwa wakifunga na kuomba, wakiwaambia washirika, njoni tufunge tuombe, maana tumwambie Bwana tupe mvua. Wakati huo sisi tuko kwenye maombi ya kumwambia asante Bwana, wewe uliyemlisha Elia, asante Bwana, wewe uliyetuma kunguru akamletea mkate Elia, asante Bwana, hata sisi watujua tuko hapa, maana hii njaa ya miaka mitatu uliijua ya kuwa itatokea.
Yes. Yes.
Asante Bwana, wewe uliyewashushia mana wana wa Israeli pale jangwani, asante Bwana, maana wewe uliwatunza wana wa Israeli, ukawashushia mkate, ukawashushia kwale wakiwa jangwani, ambapo hapana majani wala hapana miti ya matunda. Asante Bwana, wewe uliyeipasua bahari ya Shamu, ndivyo unavyotulisha, ndivyo unavyotutunza. Bwana, wewe ni tumaini letu, tunakubariki, tunakuinua, ongeza imani ndani yetu ili tuvuke hii miaka mitatu ya njaa, huku wengine wako kwenye maombi ya kufunga siku 3, siku 7, ni siku 21, wanatangaziana makongamano ya kufunga na kuomba.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Njoni tumulilie Bwana, yamkini atatusikia, ataisikia maombi yetu, atupe mvua. Na wakati sisi tunajua ya kwamba mvua imekoma ndani ya miaka mitatu yote. Oh, sikilizeni ndugu zangu, twende mbele za Bwana, tumulilie Bwana, tumwambie wewe watosha Bwana.